Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bwana, watazamaji wa MCL Digital, tumekutana tena kuzijadili zile sare za bila bila ambazo zimepatikana jana Stadium Gerland pale Lyon, Lyon wakicheza na Barcelona. Pambano lilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Alafu katika dimba la Anfield, Bayern Munich wakiwa away, Bayern Munich walitoka suluhu vile vile kutofungana na Liverpool. Mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza hizi sare sasa zinamaanisha nini? Kwanza kabisa ninasifu Bayern na ninasifu Lyon. Lyon ingawa kwa nyumbani unaweza kuwasifu kwa sababu kucheza dhidi ya Messi dakika 90 dhidi ya Suarez na usiruhusu bao, hasa kwa timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ufaransa na hasa kama timu yenyewe sio PSG, ni timu ambayo inabidi uisifu sana. Hiyo sare ina maana kubwa sana kwao, kwa maana moja kubwa kwamba watakavyokwenda away, hiyo suluhu ni kwamba wanaweza kafunga tu bao lolote la penalty, la flopping ya goalkeeper wa Barcelona, alafu Barcelona wakachomoa mechi kisha sare sare, wao wanakuwa na away goal. Ni kama kitu ambacho kinaweza kikatokea pale Allianz Arena, marudiano, pambano kati ya Liverpool na Bayern Munich la marudiano. Ni kwamba sare inaweka vizuri zaidi hata wao Liverpool, kwa sababu wako wametoa suluhu nyumbani, wakipata bao lolote lile ugenini, alafu labda Bayern akasawazisha au Bayern akipata bao alafu wao wakasawazisha, maana yake kwa tofauti ya mabao, nasema lile bao la ugenini alinawapitisha wao Liverpool. Kitu ambacho nataka mashabiki waelewe ni kwamba ni vizuri sana ukitoa suluhu ya bila kufungana nyumbani. Ni matokeo mabaya kwa sababu mara zote wanasema kwamba mtu akiwa kwake anakuwa favorite. Kwa hiyo Bayern atakuwa ni favorite, lakini ni favorite wa aina gani? Ni kwamba Liverpool alitoa suluhu nyumbani. Hiyo nayo inaweka Liverpool katika nafasi nzuri kwamba Liverpool hawajaruhusu bao la ugenini wakiwa wako nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwao kwamba watakwenda ugenini wakisaka mabao yoyote ambayo kama yakisawazishwa au kama wao ndio watakuwa wanachomoa, maana wao watakuwa na advantage ya away goal, advantage ambayo Bayern Munich hawakuipata. Watu wengi sana wazingatii kitu. Sawa, Bayern anabakia kuwa favorite kwa sababu atakuwa katika uwanja wa nyumbani, na kama unavyojua Ujerumani mashabiki wanakuwa wanaamshamsha wenyewe, wanasema ile atmosphere yao inakuwa iko terrible sana kwa opponent. Kama ambavyo unaona Anfield ni ngumu sana, lakini ndivyo viwanja vya Ujerumani, na hasa ukiwa unacheza na Bayern inakuwa ngumu kwa sababu mashabiki wanakuwa na amshamsha kubwa sana. Lyon dhidi ya Barcelona, pambano litakalochezwa Nou Camp, hilo litakuwa gumu sana kwa sababu Barcelona atataka kufunga na mbinu na uwezo na atapandisha zaidi kasi, mashabiki wengi zaidi 80,000 Nou Camp. Itakuwa ni wakati mgumu sana kwa Lyon, lakini bado anaweza akajivunia kama nilivyozungumza ile suluhu ya bila kufungana kwamba hawajaruhusu Barcelona wapate bao la ugenini katika ardhi ya Ufaransa. Kwa hiyo kama wao watabahatisha vyovyote itakavyokuwa, wakipata bao wakiwa away, itakuwa ni kitu kizuri sana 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 kwao, kwa sababu kama nilivyozungumzia hali ya Bayern Munich na Liverpool. Kwangu mimi nadhani ni legs ambazo yani ni mechi ambazo bado zinaelea, huwezi ukasema nani atapita, ingawa kama utaniambia katika hizi mechi mbili kidogo naweza nikampa Barca akiwa nyumbani. Ni timu ambayo inafunga mabao mengi sana ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini. Haijafunga ugenini, lakini ikiwa nyumbani sidhani kama wanaweza wakacheza dakika 90 Nou Camp bila Lionel Messi, Ousmane Dembele pamoja na Luis Suarez mmoja wao kuziona nyavu, sidhani. Kwa kwangu mimi nadhani Barcelona inaipa nafasi zaidi. Liverpool na Bayern Munich bado shilingi yangu imesimama. Tukutane tena wakati mwingine.